Umeyamaliza. Lakini pia msikilizaji, tuambie ni mambo gani ambayo yanakukera wewe ukiwa kanisani kwa kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0768 150.
190.
Hiyo ni nambari yetu ya simu. Tuambie mambo gani yanayokukera, yale ya mwilini lakini siyo yale ya rohoni.
Ya rohoni.
Lakini pia tuambie katika mwaka huu 2021 ni kitu gani ambacho ungependa kiongezwe ndani ya kipindi cha Gospel Power au kipunguzwe ndani ya kipindi cha Gospel Power.
Power
Muda huu msikilizaji, tunaenda katika kipengele cha msanii.
wa wiki.
Na msikilizaji, ule wakati wa msanii wa wiki umetimia, na tuna baada ya kusikiza wimbo huo, wimbo ulikuwa unajulikana kwa jina la Nimebadilishwa, ni wimbo wa msanii ambaye tuko naye katika studio hizi za 90.5 Radio Joy FM. Karibu sana David Kasaba katika kipindi hiki cha Gospel Power.
Asante sana.
Sawa, tumesha kutambulisha kama David Kasaba, lakini msikilizaji angetamani kufahamu David Kasaba ni mtu wa wapi, asili yake na makazi yake, huduma zake anazifanyia wapi, na pia ni mshiriki wa kanisa gani, vitu kama hivyo.
Naam. Kwanza kabisa nawasalimia kwa kupitia jina la Yesu.
Amen.
Amen. Kwa majina yangu naitwa David Kasaba, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimetokea Dar es Salaam, lakini pia ni mzaliwa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, kijiji cha Mrufiti.
Okay.
Amen. Pale Dar es Salaam kazi zangu ni mfanyabiashara mdogo mdogo, lakini kazi kubwa sana natumika kwa njia ya uimbaji. Ya kanisa naloabudu kwa wale wa Dar es Salaam naabudu katika kanisa la Pentekoste pale Tegeta Azania.
Asante sana. Sasa mimi ningependa kufahamu toka David Kasaba ameanza kuimba yeye mwenyewe binafsi
Na
mpaka hivi sasa ana muda gani
mpaka sasa hivi nina miaka 5 hivi
katika huduma hii ya uimbaji kwa kuwa wewe kama wewe?
kama mimi.
Nyuma ya David Kasaba ambaye anasababisha nyimbo za David Kasaba ziweze kutoka, yupo au ni David Kasaba kama yeye kama yeye?
Ni yeye kama yeye.
Sasa toka hiyo miaka ambayo umetuambia hapa, una nyimbo ngapi na ushakuwa na album?
Ya album nazo, nyimbo ninazo nyingi, mpaka sasa zipo kama 11. Ya zingine zimeshakamilika kama hizo ambazo nimekuja kutambulisha leo, lakini pia zingine zipo jikoni zaidi, bado sijazitoa.
Wow.
Kumekuwa na sijui niseme ndo fashion au kasumba ya kufanya korabo na waimbaji tofauti tofauti walio wenye majina yao au ambao wanaanza. Wewe umewahi kufanya korabo na msanii yote wa nyimbo za Injili?
Ya nimesha kufanya korabo. Ziko wimbo mmoja ambao uko hapa leo unaitwa Mtetezi. Nifanya korabo na Anicet Butati ambao tayari nishashuti uko YouTube sasa kwa majina ya David Kasaba, unaitwa Mtetezi.
Ni kitu gani ambacho kilikuvutia wewe uweze kumshirikisha Anicet Butati?
Kilichonivutia zaidi, unajua mambo yanaenda kiroho zaidi. Nilipenda huduma yake, lakini pia nilisikia amani kushirikiana naye.
Ni kitu gani sasa kwake ulikiona yeye kichwa kwake ni unique, ukatamani kwamba na mimi nikiweka katika kazi zangu hizi za uimbaji kinaweza ikasababisha ikapushi nafasi kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine?
Kwanza kabisa haya mambo kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba yanaenda kiroho zaidi. Yani ilitokea tu nikasikia amani ya kutaka kushirikiana naye kufanya hiyo nyimbo.
Msikilizaji, kama wewe ndio unafungulia redio, kipindi hewani ni Gospel Power na tuko katika wakati wa msanii wa wiki. Na siku ya leo mimi humu ndani nipo na Emmanuel Michaelson pamoja na Neema Martin. Na msanii wa siku hii ya leo aliyejitwalia nafasi katika kipindi hiki cha Gospel Power ni David Kasaba. Na tumeanza naye, tuna muda naye kidogo, lakini kama wewe ndio unafungulia redio yako basi nikusihi kwamba endelea kuwa pamoja na sisi. Kuna mengi tutajifunza kupitia kipindi hiki cha Gospel Power, lakini zaidi ya yote utajifunza pia kupitia mwimbaji wa nyimbo za Injili David Kasaba. Na turudi tena kwako, ni malengo gani ambayo uko nayo sasa katika huduma yako hii ya uimbaji?
Ya malengo ninayo mengi. Kwanza kabisa malengo niliyokuwa nayo, natamani sana kuwa na mziki kwa ajili ya kuendelea kufanya huduma, yani vyombo.
Mziki kiaje?
Natamani sana kupeleka injili vijijini, sehemu ambayo panahitaji huduma nipeleke.
Yaani kumekuwa na hali fulani hivi ya waimbaji wengi kuwa na shuhuda mbaya. Ili kwako unalionaje?
Hebu nirudie tena.
Yaani waimbaji wengi wamekuwa na shuhuda mbaya
Naam.
Ambazo hazimpi Mungu hata utukufu.
Hazimpi Mungu utukufu. Wamekuwa wakilalamikiwa sana.
Unakuta ni mwimbaji lakini ana skendo hii, unakuta ni mwimbaji lakini ni bingwa wa kutoa ahadi feki, yeye anaweka pesa mbele. Ni mwimbaji lakini ukimkuta sehemu ambayo sio ya kuimba unaweza ukamsahau kama ni yeye, lugha anayotumia kwa watu.
Sasa ndio. Unafikiri kitu hicho kinasababishwa na nini?
Lakini pia na yeye atuambie anaepuka vipi hiyo, maana na yeye ni wale wale, sije kawa na yeye ndio vile vile.
Na yeye ni mwimbaji.
Kwanza kabisa hizi huduma ya zina, ndio maana mwanzo nikazungumzia kwamba huduma huwa zinaanzia ndani. Huwa zinaanzia ndani ya moyo. Ya. Kwa wengine sijajua, lakini Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kikubwa tu tuendelee kuombeana. Ya, kuombeana. Lakini wakati mwingine wengine huwa wanajisahau sana, wanajisahau, wanashindwa kuelewa kwamba hii huduma ni kama sisi ni nuru, ni nuru. Kwa hiyo lazima wajitahidi sana hata matendo yao pia yafanane na huduma zao. Maana hii kazi wanaoifanya ni kazi ya Mungu. Yeah. Kwa hiyo ili watu wajifunze kwao lazima matendo yao yafanane na kazi yao.
Ukipewa nafasi moja ya kuwashauri waimbaji wa nyimbo za Injili wote, ungeweza kuambia neno gani?
Anachoweza kuwashauri ni kwamba wafanye kile ambacho Mungu amewaagiza. Yeah. Wafanye kile kitu ambacho Mungu amewaagiza.
Msikilizaji anajulikana kwa jina la David Kasaba. Huyo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na za hapa tunaelekea ukingoni wa sisi na yeye.
Yeah, kitu cha kwanza kabisa nimeleta ujumbe wa nyimbo zangu hizi. Ya muweze kunipokea vizuri. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, napenda sana uimbaji. Amen. Ya, nyimbo ninazo nyingi na huduma hii ni kubwa na naona inavyopokelewa ni kubwa sana. Kwa hiyo naombeni wanipokee tu kupitia ujumbe wa nyimbo hizi.
Wow.
Ya.
Ubarikiwe.
Amina.
Sasa mtu akitamani sasa kumpata David Kasaba, anatamani asikie nyimbo, azipate nyimbo zake, amtamani David Kasaba hudumu katika mkutano, semina na vitu vingine kama hivyo, anakupataje?
Napatikana kwa namba za simu za 07 13 17 20 84. Narudia tena 07 13 17 20 84.
Sawa sawa.
Lakini pia nyimbo zinapatikana YouTube kwa jina la David Kasaba. Utakutana na nyimbo ziko pale. Kuna Ahadi, kuna Mtetezi ambao pia nimeshikana na Anicet Butati, lakini pia kuna huu wimbo ambao unaitwa Nimebadilishwa na Mungu. Yeah.
Nilitamani wakati tunaagana naye atuimbie japo kidogo.
Yeah, na mimi nitamani hicho kitu.
Yeah.
Lakini msikilizaji anapokuwa naimba sisi ndo tunaachana naye na tutakuacha na wimbo wake wa Mtetezi, na sisi tungependa utupigie utupe akapela kidogo ya Mtetezi. Kipindi anaimba msikilizaji, sisi ndo tunakuwa tunaachana naye, na baada ya kapela hiyo sisi tutapandisha wimbo wake wa Mtetezi.
Mtetezi.
Yes.
Karibu.
Ni habari za mtu mmoja aliyekuwa ni mgonjwa sana miaka 38. Alikuwa kando kando ya kisima ili maji yakitiburiwa awe wa kwanza. Masikini mgonjwa yule hakuwa na uwezo wa kujitupa kisimani. Masikini mgonjwa yule hakuwa na ndugu wa kumtupa kisimani. Ndugu zake walimkimbia, marafiki walimkimbia. Siku moja Yesu akapita, yule mgonjwa akalia sana. Yes.
Ni habari za mtu mmoja aliyekuwa ni mgonjwa sana miaka 38. Alikuwa kando kando ya kisima ili maji yakitibuliwa Kwanza masikini mgonjwa yule hakuwa na uwezo wa kujitupa kisimani. Masikini mgonjwa yule hakuwa na ndugu wa kumtupa kisimani. Ndugu zake walimkimbia, marafiki walimkimbia. Siku moja Yesu akapita, yule mgonjwa akalia sana. Siku moja Yesu akapita, yule mgonjwa akalia sana. Yesu akamwambia, jitwishe godoro uende, umepona. Yesu akamwambia, jitwishe godoro uende, umepona. Mtetezi wako ni Yesu kwenye magumu unayopitia. Mtetezi wako ni Yesu kwenye hali zote unazopitia. Ni yeye asiyelala wako ni Yesu, mtetezi wako, mtetezi wako ni Yesu. Acha kulia ndugu yangu.
Na msikilizaji wa 90.5 Radio Joy FM, wanasema kwamba lenye mwanzo halikosi kuwa na nini?
Na mwisho.
Kuwa na mwisho. Huu ndio mwisho wetu mzuri sana katika kipindi hiki cha Gospel Power.
Na ikiwa ni Jumapili ya kwanza.
Na ikiwa ni Jumapili ya kwanza kabisa ya mwaka 2021 na moja ambayo Mungu ametupa nafasi sisi na wewe kukutana katika kipindi hiki cha Gospel Power.
Na moja. Gospel Power.
Msikilizaji, nikwambie tu kwamba nikushukuru sana kwa kutega sikio lako mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikushukuru kwa wewe uliyeburudika katika vipengele vyetu vya leo vitatu.
Vitatu.
Mungu pia akubariki sana. Lakini Neema Martin, Mungu akubariki sana.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia sasa msikilizaji?
Amina. Mwaka ndio huu umeanza. Mwaka mpya kabisa. Kuna mambo mengi ambayo tumemwandalia msikilizaji.
Hakika.
Yeye atege sikio tu 90.5 Radio Joy FM.
Tega sikio lako 90.5 Radio Joy FM. Lakini pia msikilizaji wa 90.5, kwa niaba ya msimamizi wa matangazo ambaye ni Edwin Korera, lakini pia mfundi mitambo alikuwa ni Daniel Amando pamoja na Morovani Chepa.
Chepa.
Mimi ni Steve Erasto Kimuga, nikutakia Jumapili njema na wakati mwema, lakini pia nikwambie ya kwamba mwaka 2021 ni mwaka wako wa mafanikio yako. Tukutane tena Jumapili nyingine majira saa 11 mpaka saa 12 za jioni. Bye bye.
Haina maana